Abdulmalik Ramadhan Suleiman, nasoma kituo cha Ibn Jazar. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kushinda siku ya leo, na wala sijashinda kwa nguvu zangu wala kwa kusoma sana, ila isipokuwa kwa taufiki ya Allah. Nimefanya bidii, lakini taufiki ya Allah ndio imeniwezesha kushinda siku ya leo.
Inshallah, kwa jinsi
Nashukuru sana walimu zangu kwa kunisimamia vizuri, alhamdulillah, mpaka nikashinda leo siku ya leo.
toka walivyoanza hawa vijana, hasa Mwenyezi Mungu akatujalia mwaka huu ushindi tukaubakisha nyumbani inshallah.
Inshallah naahidi wa Tanzania nitafanya bidii sana ili niweze kuwakilisha nchi yangu vizuri. Nimesoma sana, nimefanya bidii sana na pia nimeomba sana dua, nimesimama usiku ndio Allah akanifanyia taufiki.
Ya wataalamu ya vijana ambao wamekuwa na ijaza wako vizuri. Amekabidhiwa nyumba, na hii nyumba inshallah inafanyiwa utaratibu katika kiwanja huko maeneo ya Kigamboni, na inshallah siku ambayo tutakavyokuwa tunamkabidhi kama tulivyofanya mwaka jana, tutawaalika na wanahabari ili wapate kuona namna gani huyu kijana anapokea nyumba yake na wale wengine wakiwa wanapokea mabodaboda na mapikipiki yao.
Na labda mashindano mnataraji kufanya Ramadhani ya ngapi?
Mashindano tarehe 24 Mungu akitujalia Disemba. Insha Allah kama kutakuwa na lolote lilotokea tarehe 24 Disemba, Mwenyezi Mungu akijalia ndio tutafanya mashindano yetu ya mwisho kabisa.
Mwaka huu labda nchi shiriki ambazo watashiriki katika mashindano hayo?
Tumepeleka katika nchi zisizopungua 30. Hatujajua namna gani jinsi itakavyokuwa, lakini nchi 30 tumewapelekea, wengine wameanza kujibu. Kwa hiyo inshallah mpaka mwisho mwisho mwa Shaabani hapa tutakuwa tunajua tuna nchi ngapi na kina nani ambao waliokuwa wamehakikisha kwamba watashiriki. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, asanteni sana.